Afrika, hey, yeah.
Mama Afrika.
Zamana ufalme Afrika, hey, yeah. Zamana ufalme imesimuliwa milima na mito chini, sio kulima mpaka madini. Afrika, Afrika, oh. Nganaire, nganaire mwana, nganaire, nganaire mwana, nganaire, nganaire mwana, nganaire, nganaire mwana. Kulifateri bara walisafiri wangu, Afrika tupo kamili, tumejaliwa na Mola ilo zaidi, ngozi nyeusi yenye kuimiri Afrika, Afrika. Usiwe paka mwana Irola, oh, usiwe paka mwana Irola, usiwe paka mwana Irola, oh, oh. Usiwe paka mwana Irola wa Afrika, oh, oh, oh. Afrika, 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 Afrika.
Habari Kabadi.
Salama, shikamoo.
Maraba, hali yako?
Mbaya.
Kweli ni mbaya, maana nakuona uko tofauti na siku nyingine. Kuna changamoto gani?
Ni kweli mzee wangu, leo siko sawa.
Shida ni nini?
Enzi ya uhai wa marehemu baba yangu, familia yako na ya kwetu tuliishi kwa amani na upendo.
Ni kweli kabisa.
Lakini anachotaka kukifanya mwanao Makwezi ni kuwatoa samaki baharini na kuwapeleka nchi kavu. Na kama unavyojua, siku zote samaki ukimtoa baharini ukampeleka nchi kavu hawezi kuishi.
Unamaanisha nini? Bado sijakuelewa.
Ule usemi wa fimbo ya mbali haiui nyoka, leo nimeiamini. Sasa mzee, mwambie mwanao Makwezi akae mbali na mke wangu.
Unamaanisha Makwezi ana ukaribu na mkeo?
Sio ukaribu tu, bali ana mahusiano ya kimapenzi na mke wangu.
Sema.
Ni sawa.
Sawa. Paishe romi papaso. Kuna muda wa amani sasa.
Ningekuwa mimi ningesha sema ndoa ya Koku ipite wapi?
Yani mmependezana sana. Toro tena matorororo, toto tena matorororo kabisa.
Tangu lini?
Nimeshawafuma zaidi ya mara mbili. Sasa mwambie mwanao akae mbali na mke wangu.
Kabadi. Kabadi.
Nina mengi ya kuzungumza na wewe, japokuwa sio rahisi kuonana na wewe mara kwa mara.
Leo umepata nafasi, unaweza ukazungumza chochote unachojisikia.
Asante binti mfalme.
Ila nakupa angalizo, hakikisha unachokiongea kisiwe kitu cha kunikwaza, sababu sitaweza kujizuia kukupa adhabu kali.
Mayunga abeja monoso. Yani ukweli niseme, yani moyo galeta tilase kila muda buleta.
Mama letala. Yani ukifanya hivi unasikia unavyogonga. Kutu
kutu.
Lakini Koku usimusangare bureta.
Sasa ni msangale buleta niwe na nani sasa?
Kuna wakati kishawishi kikija na moyo unakwenda mbio. Hiyo sio kwako tu kuzamaini. Yani ni kama unachanganywa changanywa hivi, unachanganywa changanywa tu. Unachanganywa hivi.
Na inatakiwa ukae na wazehe siku tatu za mwanzo wakuandae, usije ukashindwa kutembea ukatutia aibu.
Ati ukae na wazee siku tatu. Hapa mechi tu.
We sema mechi, usije ubutule butule maitete.
Na nyenye mpunguze nenge. Msubiri muone sasa.
Kana kwenda.
Kana kweli.
Zamana ufalme Afrika, hey, yeah.
Mbona upo kimya? Ndio umemaliza kuzungumza au?
Hapana binti mfalme. Unajua hisia binafsi zipo ndani ya moyo wa mtu husika, na kuzifikisha mahala pengine inahitaji ujasiri, na ili moyo uweze kupata ujasiri inahitaji uhuru wa kuzungumza kwa nafsi. Binti mfalme, ukinitazama usoni pangu, macho yangu yanatosha kukueleza kila kitu.
Samahani binti mfalme, wameshaanza kututafuta, twende tuondoke.
Kuna nini?
Sijui, twende tutaenda kujua huko huko.
Tuondoke.
Wewe Makwezi, hebu njoo. Njoo. Nataka unisikilize kwa makini.
Ndio mzee.
Tena kwa makini kweli kweli.
Ndio.
Nataka unithibitishie haya anayozungumza Kabadi ni ya kweli
Kuhusu nini mzee?
kuhusu wewe na mkewe.
Mimi na mke tumefanya nini?
Sikutegemea kama ungekuwa mchafu kiasi hiki. Yaani unashindwa hata kuthamini kidogo tu udugu tulionao kati ya familia hizi mbili.
Mzee wangu, mimi
Mkeo amefariki hata mwezi mmoja hana. Halafu ukikaa kazi kujilizaliza tu, kumbe mnafiki mkubwa wewe.
Chechetole kivempete lope. Unakoelekea sasa ni kugeite, yani sempe ndachetele.
Sasa ningefanyeje? Yaani ni kama barulu hivi.
Eti ni kama balulu hivi, tengelete, tengelete, huna belete, huna chela saimbone.
Tengelete, tengele. Yaani wewe unasema tu, ingeite saikete.
Beti ne, kama nakunywa maji yani. Yani mimi sinenge nazana na ikoko. Unatetema, umeleta ingete.
Yaani mimi natetema, huko kunisantu sasa.
Eti ni kunisantuko, mentose kemeleweyo. Yani umeenda kugusa moyo wa dalu. Unataka nini sasa?
Hata mimi nina moyo tena, ila voshani. Ngaike moyo.
Eti ngaike moyo, menki bala hizo tatolo, mentose kemeleweyo wewe. Yani wewe, niende mimi nisije kuingete.
Nenda.
Kwenda uko nyau wewe.
Mzee bado sijakuelewa bado. Mke wangu Kabadi wanahusiana nini?
Nasema hivi, unanielewa vizuri sana. Na maanisha hivi, unataka kunitia dosari katika hiki kijiji kwa sababu unatembea na mke wa Kabadi wakati wanawake chungu mzima wapo huko kijijini.
Mimi
Kumbe naongea na nani?
mzee na mke wa Kabadi? Hapana mzee wangu.
Acha kujifanya hujui kinachoendelea. Unajua wewe ni wa kutembea na mke wa Kabadi. Unataka mimi niiweke wapi sura yangu? Wazee wenzangu watanielewaje? Eh? Unajifanya huelewi wakati Kabadi amekufumania mara hizi, na hii ni ya tatu anakukuta na mkewe. Kwani unanichafua? Unataka niiweke wapi sura yangu mimi hapa kijijini? Na wazee wenzangu watanielewaje? Unataka watu waseme nimeshindwa kukulea? Eh? Alafu cha kushangaza zaidi, tangu mkeo afariki hii ni wiki ya tatu, alafu na wewe umefumaniwa mara ya tatu.
Je, hayo ndiyo malipo ya kumlipa mkeo kweli?
Mzee wangu, unafika mbali sana. Hivi mimi sio kunifikiria hivyo mzee wangu. Eh? Hivi kwa jinsi unavyonielewa mimi mwanao, kweli mimi ni wa kutembea na mke wa mtu kwenye kijiji hichi?
Sitaki kujua hilo kabisa. Isipokuwa hizi taarifa hizi lazima zifike kwa mwenyekiti wa kijiji. Ndiyo, kwa sababu mimi sikuzaa mtoto mpumbavu na mjinga kama wewe. Na ikithibitika habari hizi ni za kweli, utanitambua.
Ola, ola, Afrika, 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 hey, yeah.
Mama Afrika.
Zamana ufalme Afrika, hey, yeah. Zamana ufalme imesimuliwa milima na mito chini, sio kulima mpaka madini. Afrika, Afrika, oh. Ngana ile, ngana ile mwana, ngana ile, ngana ile mwana, ngana ile,